Documents I've presented to the clerk includes my resignation, which resignation I did a day after the gazettement of my
Happy weekend watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Ni habari mbaya kwa William Samoei Ruto watazamaji wangu, baada ya majaji watatu kutoka kwenye mahakama kuu kutoa uamuzi kuhusiana na uongozi wa spika la bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula. Mahakama imekuja kufichua ya kwamba huyu Moses Masika Wetangula amekuwa akiliongoza bunge la kitaifa kama spika kinyume na katiba, na pia kuna baadhi ya maamuzi ambayo amekuwa akiyafanya, maamuzi ambayo amekuwa akiyafanya kinyume na sheria na kinyume na katiba yetu. Pale mwaka wa 2022, mtazamaji wangu, huyu Moses Masika Wetangula baada ya kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza na kuchaguliwa kama spika wa bunge la kitaifa, bado alibaki kushikilia nafasi yake kama kiongozi wa Ford Kenya, jambo ambalo alistahili kutendeka kulingana na sheria ambazo ziko katika ile katiba yetu. Na kwa hivyo sasa huyu Moses Masika Wetangula atalazimika achague kitu kimoja: aresign kutoka kuwa spika na aende akaongoze chama cha Ford Kenya, ama aresign kutoka kwa Ford Kenya na aongoze pale kwenye bunge la kitaifa kama spika. Lakini habari ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kwa upande wa Moses Masika Wetangula, anasema ya kwamba bado yeye ataendelea kuliongoza bunge la kitaifa kama spika na bado ataendelea kuongoza Ford Kenya kama party leader. National Assembly Speaker Moses Wetangula has dismissed the High Court's ruling on his dual role as Speaker and Ford Kenya party leader, terming the decision as mere ordinary comments in law that are non-binding and have no practical effect. I want to assure the nation and the Ford Kenya fraternity that there is absolutely no cause for alarm. What the court did was make comments which are non-binding and have no consequential effect, Milimo said in press statement. He further emphasized that at no point did the court rule that Wetangula should vacate his position as Speaker of the National Assembly or cease being the party leader of Ford Kenya Party. Nonetheless, he confirmed that Wetangula and his party would appeal the High Court's decision, reiterating the ruling has no effect on the Speaker's status. This means that Dr. Moses Masika Wetangula remains the party leader of Ford Kenya as well as Speaker of the National Assembly. The Simba Party remains intact, stable and ready to participate in the 2027 general elections.
Office of DCI, the Office of DPP, and internal security organs to investigate thoroughly and come to the root cause of who is kidnapping people and later they are found dead. The police say they are not the ones doing it. We want them to investigate and tell Kenyans who are these criminal elements in our midst who are unlawfully arresting people, causing their disappearance, and eventually they are found dead. We shudder to get back to any situation yenye tulikuwa tunapata miili katika River Yala na kwingine. Serikali ya Kenya Kwanza iliahidi na inazingatia respect for human rights. So IG, DCI, DPP ambaye ni kijana yetu kutoka hapa Kakamega, lazima mfanye uchunguzi wa kina na kwa haraka iwezekanavyo, ili tukomeshe hii mambo ambayo inaleta jina mbaya kwa nchi yetu. Jambo la pili, we've seen the nightmare going on in Congo DRC. Tukiwa hapa tunaweza kufikiri Congo ni mbali, Lakini Kongo ni nchi ambayo ni tegemeo la Kenya kibiashara na uchumi wetu. Our big exports go to Uganda, Rwanda, Burundi, Congo, South Sudan. Maafa yakitokea Congo vile ile tunaona, it automatically affects our economy. So I want to urge, as a former foreign minister of this country, as a former chairman of the AU Peace and Security Council, the support that our president needs in the efforts he's having should be widened, extended, so that of property and compromising security in the region and undermining our economies. We urge our leaders to support the efforts of our president as the chairman of the East African Community to engage in dialogue and save the agony that our people are going through. Wananchi, juzi tumekuwa hapa Mumias. Si Mumias inapanda miwa mpaka huku ama haifiki huku? Inafika.
Unaona, baada ya huo uamuzi kutoka kule mahakamani kuhusiana na vile ambavyo Moses Wetangula amekuwa akiliongoza ili bunge la kitaifa kinyume na sheria, unaona ameanza kutetea na yuko tayari kuelekea kule mahakamani kufanya appeal, ndiposa yeye aendelee kuwa kama spika na bado aendelee kuwa kiongozi wa Ford Kenya. Lakini ni jambo ambalo liko kinyume na katiba, hawezi akaendelea kushikilia hizi nafasi mbili. Ni lazima achague ni nafasi gani ambayo ataachana nayo na ni gani ambayo ataendelea kuishikilia. Na pia watazamaji wangu, huyu Moses Masika Wetangula inasemekana ya kwamba alipendelea serikali ya Kenya Kwanza na kumchagua Kimani Ichung'wah kama kiongozi wa walio wengi pale kwenye bunge la kitaifa, kinyume na ripoti ambayo tunaipata kutoka mahakamani ikisema ya kwamba muungano wa Azimio la Umoja ndio uko na wafuasi wengi pale kwenye bunge la kitaifa, na kwa hivyo kiongozi wa walio wengi pale bungeni anastahili kutoka pale kwenye muungano wa Azimio la Umoja, bali sio kutoka kwenye serikali ya Kenya Kwanza. Hii ina maana pia, mtazamaji wangu, huyu kiongozi wa walio wengi bungeni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah huenda akapoteza nafasi yake na nafasi yake ikapeanwa kwenye upande wa Azimio la Umoja kama hizi sheria ambazo zimetajwa na mahakama zitaweza kufuatiliwa kikamilifu. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Lakini kabla sijatamatisha, mtazamaji, ningependa kukuomba uniachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na hizi tofauti ambazo zimeanza kushuhudiwa tena kati ya serikali ya Kenya Kwanza na chama cha Azimio la Umoja. Naomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.